Hapa leo. Majaribu mengi uliopitia Baba, Mungu amekupigania. Mama yangu silie, futa machozi, wewewe Mungu anakuwazia mema. Usije mwacha Mungu kwa kujaribiwa, Mungu yeye anakupenda. Mwambie yeye,
Baba, nakushukuru kwa kunipenda mimi mpaka nimefikia hapa leo.
Mwambie asante Yesu, jina lako
Tena nasema asante kwa neema yako hii, jina lako liinuliwe juu.
uinuliwe juu, ewe Mungu wangu. Nasema asante Yesu kwa neema yako.
Baba, nakushukuru kwa kunipenda mimi mpaka nimefikia hapa leo.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Mungu kwa mataifa mbalimbali.
Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Simba ni nani? Rosi anasema kumcha Bwana ndiyo jeuri. Ukiwa na Mungu kweli kweli unayo jeuri. Ofisi yoyote utaingia, hata ya rais. Juzi tulikuwa na mkutano hapo mbele ya viongozi, nikawaambia nina wazifa wa kuwakilisha hata kitongoji cha Mau kwa rais makao makuu. Fikiria niko chini, niko na uongozi wa wilaya na wanajua kazi ya mchungaji ni nini. Sasa lakini si cheo tu, hata kama umeokoka huna cheo, lakini mbinguni una cheo kikubwa sana. Jeuri yetu ni kutakaswa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hebu sikiliza moyoni unasikiaje? Si unaona kama unaongezeka wokovu kwa tukio hili? Rabashakaramo. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Huyu shetani namuonea huruma ise. Kuanzia tarehe hii, leo tarehe ngapi? 3. Rudia ule mchezo wa mwaka 2018. Ilikuwa ikifika miezi mitatu iliyobaki natangaza 10,000 ya mapepo kupata shida. Sasa kuna nguvu imeongezeka kwenye ulimwengu wa roho. Anapata shida mpaka Desemba, atakoma ubishi, atakunya
Kabisa. Amen.
kinyesi cha blue. Sema blue.
Ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu aliyonitendea. Kweli Mungu amenitendea matendo makuu ambayo kwa kutazama kwangu tu mwenyewe siwezi.
Unaweza kukaa.
Lakini Mungu amenitendea mambo makubwa.
Wengine kama ni wazazi mnaweza kubaki, kama utakuwa na neno la kunani sio mbaya. Karibu.
Miaka iliyopita kama miwili hivi ama mitatu, niliumwa kupoteza fahamu, nilikuwa siwezi kabisa hata kuongea chochote. Nikafikishwa hospitali, nikaambiwa kwamba ni pumzi imeshuka, sina pumzi hata kidogo. Nikapelekwa hospitali ya wilaya, nikafikishwa, nikapimwa, nikaonekana nika pressure tu kushuka, lakini ugonjwa mwingine hamna. Nilikaa pale mpaka saa 12, saa 1 nikaandaliwa kwa ajili ya kupelekwa KCMC. Maana pumzi hairudi, nimetoa tu macho. Mtoto wangu Mary huyu mdogo ndio alikuwa mchanga kabisa, mwezi mmoja. Kwa hiyo ina maana mtoto saa hiyo hata kunyonya hanyonyi wala nini. Mimi niko serious. Nikapelekwa na ambulance mpaka KCMC, kufikishwa kule wenyewe wakasema jamani, mbona kama hakuna ugonjwa? Ila madaktari walichosema tu wakasema ila Wapare wana shida, kwa sababu binti wa watu huyu ina maana mbona hana chochote ambacho tukipima tunakiona. Nikadumbukizwa vipimo vinavyoenda kutokea huku kwenye mdomo hadi tumboni, kuangalia kwamba labda tumbo lina nini au nina shida gani. Maana hiyo hali ikinipata ina maana inanipata wakati nikiwa ninashikwa na kutapika. Yaani nikishakula chakula kile cha uzazi kikishashuka tumboni, ninatapika chakula chote kinapanda. Kwa hiyo wakao wanasema kwa labda tumboni kuna shida, tumpime tuangalie. Nikapimwa mpaka tumboni kote, nikaangaliwa, wakazungusha kule kuna kitu kama kompyuta kinaangalia, wakaangalia wakamaliza, wakasema jamani, mbona hana shida yoyote? Kitu ambacho tunakiona hapa ni vidonda vya tumbo vikali. Manesi pale wakasema sasa sijui hapa tufanyeje. Lakini mimi naamini ya kwamba aliyeniponya tu ni Bwana Yesu. Yaani ni Bwana Yesu. Nikatoka pale nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, maana nilikaa KCMC kama siku mbili, siku ya tatu nikapewa ruhusa, tukachajiwa hela pale. Hela ni nyingi, ni siku mbili lakini hela ni nyingi. Ila shukuriwe Mungu, maana mume wangu ananipenda, ananijali. Yaani hata kama nikiumwa na nini ni nini, anahangaika na mimi mpaka mwisho.
Pigia Yesu makofi.
Namshukuru Mungu sana. Ndio maana nasema kumbeza mwanaume mume wangu sitakaa nimbeze. Hata atokee nani, sitokaa nikambeza.
Kiapo hicho.
Kwa sababu unaangalia kwamba wewe unapopatwa na shida, huyu mtu anakushikilia vipi? Yaani ni ananishikilia mpaka saa nyingine namwegemea kwenye nani mapaja hivi, namwambia Baba Rosa, nakusumbua. Akaniambia usiseme na unanisumbua. Mimi sio kwamba unanisumbua, bali lazima tu ukiwa duniani upitishwe. Mama Rosa, usikubali kupita tu kwenye mazuri.
Kuna mabaya pia. Kwa hiyo kubali na mabaya pia upite. Nikamwambia haya mme wangu, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikashikwa tena na vidonda vya tumbo. Niliumwa, vidonda vya tumbo vilinitesa, nikawa ninatapika damu. Haiishi wiki napandishwa hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya mpaka wakawa wananijua, manesi wengi wananijua. Wanasema jamani, kumbe ni Flora tena kaletwa. Jamani, huyu mtoto lakini ni nini? Dada watu wanateswa na nini hivi? Nikawa niko pale hospitali nikipandishwa ni sindano moja inaweza ikawa 18,000. Mimi una maana ni uchumi tu ndio unaotakiwa kuangamizwa, yani uchumi unatakiwa kudidimizwa. Nikamwambia Yesu, wewe umeniita hapa ili mimi nikutumikie. Yesu, nitakapopona, nitakapotoka kwenye majaribu yanayonisindilia namna hii, Yesu nitakufanyia na mimi kitu ambacho kitanena kila siku. Hicho kitu ambacho nitakufanyia ili kinene. Nikasema nikitoa hela, hela haitakaa ikanena, lakini nikaona nitengeneze chombo cha sadaka ili chombo cha sadaka kiendelee kunena. Kila anayetoa sadaka, sadaka yangu inaendelea kunena. Lakini hata vidonda vya tumbo hivyo, naamini ya kwamba ni Yesu aliniponya. Yesu amenitoa mbali. Mimi ni nani? Ni nani Yesu anitoe huko?
Pigia Yesu makofi.
Ni nani Yesu anitoe huko? Nikamwambia Mungu, mimi ni mwanadamu tu na sijafika kwenye vile viwango ambavyo Yesu umesema. Mimi sijafikia kwenye hivyo viwango, lakini Yesu unanipenda. Vidonda vikapona. Nikawa tena nimeshikwa na kichwa. Kichwa cha kila siku, kichwa hakiponi. Kichwa cha kila siku hakiponi. Nikaenda hospitali ya wilaya tena, nikawa ninatembea mara kwa mara kuambia jamani, kichwa, kichwa, kichwa. Nikatembea na kile kichwa. Nikaenda hospitali tena, wakinipima wananiambia hamna ugonjwa. Nikawaambia jamani, mbona mimi kichwa kinaniuma sana? Wakaniambia ngoja tukuandikie barua uende Mawenzi uangaliwe kichwa kina shida gani. Nilipofika kule wakasema inatakiwa kuangaliwa kichwa, yani sijui ni milioni ngapi ili uingizwe kwenye nani ya kuangaliwa kichwa. Nikasema sitohangaika. Nikamwambia nipimeni hata na macho. Nikapimwa macho, nikakutwa macho ni mabovu. Wakanipa miwani ya kusomea na miwani ya kutembelea. Ile miwani nilivyokuja nayo nyumbani, nikamwambia Mungu, mimi huku ni zao wa kutembelea miwani, nilizaliwa nikiwa mzima kabisa. Kwa nini majaribu mimi yananifuatilia nyuma? Ila Yesu, nitasimama mbele zako, maana naamini ya kwamba mahali penye jaribu pia kutainuka yaliyo mema zaidi. Naamini ya kwamba Yesu utaninua tena. Nikaendelea hivyo hivyo, miwani sikuivaa, nilitumia tu kama mwezi mmoja hivi, nikairushia kabatini, na sasa hivi hata sijui hata imepotea poteaje. Sijui kwa kweli, sijui.
Na macho ni mazima au ni mabovu?
Macho yangu yanaona vizuri.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Wapeni habari wale umbwa.
Nikaona bado ninaendelea na kuteseka, tumbo linanitesa, tumbo likarudi tena, tumbo linanitesa, tumbo la vidonda. Nikaja nikamwona mchungaji wangu Elisha. Jamani, sitasema uongo, mchungaji Elisha ana macho. Nilipokuja tu hivi akaniambia, Flora, mbona kuna mambo ninayaona ndani mwako? Nikamwambia kama nini? Akanielezea, akaniambia period yako inapokuja inakuja kwa kawaida ama? Nikamwambia mchungaji, mimi nina shida, period yangu inakuja na sasa hivi nimeshapatwa na ugonjwa. Period ikija haikati mpaka niende nikachomwe sindano moja 25,000 ndio period inakata. Akaniambia hivyo pia ni vita. Mchungaji akaomba kwa ajili yangu. Jamani, sijaona tena.
Pigia Yesu makofi.
Sijaona tena. Na ninaamini tunaye mchungaji ambaye anatumiwa na Mungu. Tunaye mchungaji ambaye ana Mungu. Akikwambia kwamba labda hapa umeenda kinyume, tii tu, kwa sababu yeye ameshaona. Na kama hakuona kwamba lipo, basi linakuja. Kwa hiyo kubali tu kwamba hilo jambo labda ni la kweli, Linakuja.
Amen.
Kwa hiyo mimi siwezi kumbishia wala kumkatalia. Namwambia tu mchungaji, labda ni kweli mimi sijajua, lakini labda linatarajiwa kuja. Jamani, mchungaji Elisha ni kwa kumwombea jamani, tunatakiwa tumwombee. Oh Yesu, Yesu, Yesu. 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 Mchungaji Elisha na Mungu jamani. Mchungaji Elisha na Mungu. Alafu anakuchukulia kama mwanao. Sijapata mchungaji anayetoka nyumbani kwake aje kufuatilia kwa Flora, shida iko wapi? Sijawahi kupata. Wachungaji wengi wanapambana na ya kwao. Yesu.
Amina.
Oh Yesu.
Pigia Yesu makofi ya nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa hilo na kunileta kwa Elisha. Niko njia sahihi kabisa. Yaani niko njia sahihi. Na ninakutamkia Baba, hapa sitoki.
Amina.
Hapa sitoki Baba, mimi hapa ndio kwetu. Hapa ndipo nilipozaliwa. Alafu isitoshe pia Yesu.
Amina.
Unaweza ukawa unasali mahali lakini ukawa unatamani kwenda kula kwa watu. Lakini hapa nilipoingia sitamani kwenda kula kokote. Natamani kula mahali hapa. Natamani kula mahali hapa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi ya kusema.
Pigia Yesu makofi ya nguvu. Kwa hiyo kuanzia sasa tumbo liko salama na kichwa hakuna tena. Yesu ametenda. Yesu anatenda miujiza. Ngoja niseme kabla mume wake hajazungumza. Iko hivi, unapoona kichwa kinauma sana, hata kama wanakupima malaria, msigande watu wa Same, Wapare na makabila mnaopenda kukimbilia hospitalini. Hospitali zipo, lakini Yesu ni zaidi ya hospitali. Mtangulie kwanza, nenda kwa Bwana, hebu pata maombi, pata ushauri, ndipo ikiwezekana uende. Maana hata hizo dawa unazoweza kutumia nyingine ni sumu. Sasa ukiziweka bila damu ya Yesu kupitia inakuwa ni shida. Kwa hiyo Yesu ni mtenda miujiza, anaweza kila jambo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama alivyojitambulisha mke wangu, ni kweli aliteseka sana. Aliteseka kwa muda mrefu kidogo. Lakini nilipambana. Nilipambana vya kutosha, lakini pamoja na hayo kuna aliyepambana zaidi ambaye ni Yesu Kristo.
Yes.
Kwa hiyo Mungu ashukuriwe sana. Pamoja na kupewa nguvu ya kupambana, kupewa akili, pitia hapa, fanya hivi, mambo yanaenda, lakini yeye ndiye kiboko wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kanisa, naomba mnisindikize kwenye sadaka yangu ya shukrani. Ila pia nataka kuongezea kwamba ukiolewa na mtu ambaye ana ile hofu ya Mungu, ni kweli mume wangu hajaokoka, lakini anayo hofu ya Mungu. Marafiki zake ambao wanafanya kazi pamoja, wengine wakamtamkia wakamwambia, au mwache huyo mwanamke, mbona solo huendelei? Habari zimekuwa za kutibiana kila siku hospitali, lakini hakuniacha. Bali akiambiwa hivyo anakuja ananiambia Mama Rosa, watu wanapigana kwamba labda sisi tuachane, lakini Mungu ni mwema, maana mimi naamini ya kwamba haya ni mapito tu, iko siku ya kuinuliwa, tutainuliwa tena. Na kweli sasa hivi tunavyoenda, Mungu anaenda kutuinua kwa viwango vingine na vikubwa zaidi.
Kweli kabisa.
Amen.
Mabinti muolewe na wanaume sahihi. Kuna ambaye unakurupuka unaona wamevaa midebedesho ovyo ovyo tu, nguo pengine ni ya kuazima, wengine viatu wanapewa na marafiki, wengine bodaboda ni za mkataba, anakushawishi tu na tule tunguo alitovatwa kiuniuni, Unaenda kesho na kesho kutwa makofi yanaanza, sura inaharibika.
Umenijulisha Yesu wangu
Ni shida sana. Kuweni makini, pateni wanaume ambao ni sahihi kama alivyochagua nani bwana kijana wangu hapo Furaha. Hebu Furaha simama wakuone, maana kuna watu hawakufahamu. Huyo ni kijana wangu huyo Furaha, alichagua sahihi, lakini pia Amati kachagua sahihi. Nyinyi nyote naomba muwe makini sana wakati mnachagua. Mungu awabariki wakati mnamsindikiza kwa sadaka hii.
ni salama moyoni mwangu nionapo.
Bwana Yesu asifiwe. Pia nikaweka kama nadhiri. Nikamwambia Mungu, utakaponiponya Yesu, nitatoa sadaka ambayo inanena mbele zako. Pili, nitatoa hata gudulia 3 ama 4 nile pamoja na kanisa langu. Kwa hiyo ni Mungu ni mwema, maana yote nimeweza kuyatimiza, si kwa nguvu zangu wala si kwa uweza wangu, bali Yesu ndiye ameniwezesha hata nikafikia hapo. Namwambia asante Bwana Yesu, maana yeye anaweza. Amen. Amen. Kwa hiyo kanisa tukishatoka tushiriki baraka pamoja.
Basi kabla ya
Kaka Alex, Mungu akubariki. Aliona si vyema, akaona atie mkono kidogo kwa ajili ya kunisapoti kidogo. Pili, sijajua ni nani mwana.
hapana, imetosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, usiwataje. Basi naomba kanisa tusimame kabla ya kubariki, tuunganishe na namna. Usiondoke Flora, usiondoke, subiri watu wakusindikize, alafu tuombe pamoja, kisha nitawakaribisha wengine.
Haleluya, wewe pekee Yesu
Kama una sadaka yako ambayo ni ya shukrani, utaileta moja kwa moja, ili hata kama utaongea
Ni salama,
rohoni mwangu,
uongee huku tulishamaliza maombi.
ingawa shetani hatetezi anaishi wangu leo, mtetezi wetu anaishi, neno najua ni salama.
ni salama moyoni mwangu,
Dhambi zangu zote wala si nusu,
na Yesu zimewekwa msalabani.
wala sichukui laana yake.
Ni salama rohoni mwangu, mimi najua ni salama,
Oh, rohoni mwangu, haleluya, mtetezi wangu anaishi, najua,
ni salama, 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 najua ni salama kwako Yesu.
haleluya. Bwana, imiza moyo wangu siku ya kuja,
Parapanda yako itakapolia,
najua siku utakaposhuka sitaogopa.
ni salama, ni salama rohoni mwangu.
Wala usinzie Yesu wangu rohoni.
Sadaka hii tunataka kuiweka mbele za Bwana. Tunataka kubariki, kumkabidhi Bwana atawale.
Amani yako.
Ngoja nikwambie kitu. Kuna vitu usipokuwa na macho ya rohoni huwezi jua. Huyu aliyetoa hii hapa haabudu hapa. Alikuwa amewindwa, alikuwa amefuatiliwa na roho ya mauti mpaka aliumwa corona. Na siku naenda kuichukua pesa hii, alikuwa tayari ni mwathirika wa gonjwa hilo. Kaniambia, mchungaji, hapana, usiniguse. Kuna kitu nataka nikwambie jinsi Mungu alivyo. Nikamwambia ninaye Yesu, damu yake ni kinga tosha, usiogope, njoo. Tukakutana, ndo nimetoka ofisi ya Manatu pale, understand, akanikabidhi, nikazihesabu, nikamwambia kwa ajili ya Bwana uzima unakufuata. Alipitia misukosuko na kweli yeye na familia yake walipatwa na tatizo hilo hapa hapa Same, na ni wazima. Baada ya tukio la Kama la kwake. Ile ilikuwa yote inaonyeshwa ishara. Watu humu walianza kulia wakijua ni mwenyewe. Nikwambia hakuna mpaka sasa hii. Na juzi tuliona nikwambia ile inanena Mungu hawezi kukuchukua saa hizi. Nilishakataa kwa jina la Yesu. Mungu amenichagua, ameniamini. Kama ameniamini na kuniheshimu, nina uwezo wa kumwambia mtu fulani na awe hivi na ikawa. Kwa mpaka sasa naishi. Na mimi nataka kutamka, yuko Mungu mahali hapa. Mke amekubali, ametamka hato, yani atakuheshimu na kuendelea na hawezi kukusaliti. Nami nataka huyu Mungu ambaye maana mmeshirikiana kufanya kitu hiki, wewe ndo mwenyekiti wa nyumba, wewe ndo kichwa. Mungu wa mbinguni, maana ni kitu cha muda mrefu sana aliniambia na tafanya toka kama Januari kama sikusahau, na leo kimetimia. Na huyu Mungu aliyetimiza, kuna upinzani ulitokea. Wewe uliyepoteza simu, sijakufahamu wewe ni nani, lakini ngoja nikwambie, utapata vitu zaidi ya ulivyopoteza. Jana alikuwa ananiambia, oh, sijui mpaka nasikia tumbo. Nikamwambia tulia, kwa sababu sikumwambia Roho Mtakatifu kasema. Mimi sipendi kutangulia tangulia, lakini nilimwambia neno hili, anaweza akapata pesa zaidi ya hiyo 80,000. Ni kitu gani 80? Yaani kama anadharau vile, lakini kumbe ndani ninachosikia ni kikubwa. Sasa kama uko hapo unanisikia wewe uliyepoteza 80 na simu, yuko hapa? Aha. Utaona muujiza utakao kuja baada ya tukio hilo. Uwe na amani kabisa. Yesu ni wa thamani, na leo tunaziangusha ngome za shetani. Naomba kanisa zima tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, muumba mbingu na nchi, peke yako ndiwe Mungu utoshaye.
Sikio lako Bwana liko mahali hapa. Ulitambua tarehe ya leo ya kwamba nini kitafanyika mahali hapa. Ulijua ya kwamba yuko mtu ameandaa shukrani, ni kwa sababu yako Bwana, matendo uliyomtendea amefanya kwa uaminifu. Nami nakushukuru Bwana kwa kumfanikisha jambo hili na kukamata moyo wake ili asiweze kuyumba. Ninaalika uweza wako Bwana, ufalme wako ukashuke juu ya sadaka hii iliyotolewa mahali hapa, na wote walioshiriki, waliomsindikiza, Bwana wabariki. Sikiliza Mungu wa mbingu na nchi, kwa neno lako pita kinywani mwangu. Naomba Bwana baraka za kutosha juu ya Flora na mume wake. Hii kitu ametoa ni kwa ajili ya madhabahu na ya kitu hiki Bwana, nawe ndivyo baraka zako zikamiminike juu yao. Magonjwa, vifo, kwa jina la Yesu Kristo ninapangua na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli, uweza wako Bwana ukatengeneze vilivyoharibika ndani yake. Mpe uzima, mpe maisha marefu yeye na mwenzi wake ambaye ni mume wake. Bwana wape maisha marefu, fungua milango ya baraka, baraka ziwe nyingi, wafanikishe, wapate nyumba ya kuishi. Mwokozi, maana nauona msingi. Roho Mtakatifu uliye mwaminifu unaanza kutengeneza mambo. Nguvu zako Bwana zikashushe baraka, wape mahali pa kuishi, wape maisha marefu. Umewatoa watu mavumbini ukawapandisha juu. Naomba heshima yako kwangu Bwana ionekane mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa yote, asante pia kwa huyo aliyekuwa anakuja kushiriki akaibiwa. Naomba Bwana rudisha, rudisha simu yake, rudisha pesa yake, ukarudisha maradufu. Mpe muujiza wa kipekee ambao hajawahi kuona toka amezaliwa. Mpe afya nzuri, bariki wa uzao wa tumbo lake, bariki kazi ya mikono itendayo akiwa na mme pia, wabariki wote. Mauti haina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ishiye milele, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga Yesu makofi ya nguvu, come on.
Yaani kila mtu hapa anapiga nini?
Kazi ni kwa ajili ya Bwana. Karibu sana, mpe maiki. Dakika 5 tu. Yaani ukisimama unasimama 5 za kutosha. Muda upo.
Haleluya kanisa.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu aliye hai. Nimepitia mambo kidogo, lakini Mungu ni Ebeneza kwangu.
Amen.
Ni siku nyingi nilikuwa niko peke yangu, na baada ya kupata mchumba kukatokea mambo mengi magumu yanayoweza kupinga nisifunge ndoa. Lakini Mungu alisimama kama Mungu, kwa sababu kabisa hapo mwanzo mke alinifukuza kanisani, wakashirikiana na mchungaji wake, akasema kuwa hanitaki. Baada ya kuachana naye, juzi wakati nimetangaza uchumba, akaanza kuleta shida. Lakini Mungu alisimama kama Mungu. Nipende kumshukuru Mungu kusimama mbele yenu kanisa, kusimama mbele ya madhabahu hii, kwa kuwa nilikuwa niko mwenyewe, sasa nimepata mke ambaye anatoka kwa Mungu.
Piga makofi na vigeregere.
Ni shukurani yangu, na pia niwashukuru wanakanisa, mlinisaidia kuniombea. Nimshukuru baba mchungaji, aliniombea sana na akaniambia mambo mengi sana ya kunishauri, ya kunielekeza. Hapa nilipofikia, Mungu kwangu ni Ebeneza.
Yes.
Na niwashukuru pia kamati walinisaidia sana. Mungu aibariki kamati hiyo na izidi kufanya makubwa zaidi ya hayo. Nisiseme mengi, Mungu awabariki.
Piga makofi ya nguvu.
Jamani, hiki kitu sio dhambi. Watu wanaanza kusema sasa hili kanisa, unajua kuna watu wanafikiri wakiwa kanisani wao ni wabunge. Tunaye zaidi ya mbunge huyu ambaye ndiye alitukusanya hapa, naye ni nani? Analo jina hili lipitalo majina yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumshukuru Mungu sana kunipa mume mwema. Nimepitia changamoto nyingi. Watu wanaweza wakajiuliza, huyu mama kweli alikuwa anamuomba Mungu kwa ajili ya kupata mume na umri huu? Lakini ninazo sababu.
Sio mama, huyu binti. Hujawa mama baba.
Ninazo sababu kubwa ambazo zilinifanya nimuombe Mungu. Na nilikuja kweli kwenye madhabahu hii nikasema, Mungu naomba mume mwema. Lakini pia niseme mume wangu nisamehe sana, kwa sababu kipindi cha uchumba nilimuomba Mungu afu nikajisahau. Alipokuja kunitongoza nikakemea, nikajua ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakukata tamaa. Ndani watu wanaweza wakaona ni kipindi kifupi, lakini alinifuatilia ndani ya mwaka mmoja na miezi 6. Bwana Yesu asifiwe.
Hata mchungaji wako nilikuwa sifahamu hilo, linificha. Huo ndo unaitwa uchumba huo. Yeah.
Mpaka siku tulipoona akaniambia, hivi unajua Miriam, hata namba za simu nilifuta. Nikamwambia sasa ilikuwaje tena ukazipata? Lakini akasema kwa sababu Mungu alinishuhudia kuwa wewe ndo mke, hakukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Lakini pia nimshukuru Mungu kwa sababu kipindi cha nyuma kweli niliumwa. Ni wengi ambao wanajua shuhuda yangu. Niliumwa nikaambiwa nina kansa ya kizazi, nikaambiwa nitolewe kizazi, lakini mchungaji akaniambia kwa Mungu wangu ninayemwamini huwezi kutolewa kizazi ukiwa na mtoto mmoja.
Mikono juu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwaambie wapendwa, sababu ya mimi kumuomba Mungu anipe mume ni ili nipate mtoto mwingine. Mimi ninaye mtoto mmoja.
Lakini Mungu amenisikiliza, amenipa mume. Unamuona ni wa kawaida, lakini mume wangu ni mzuri sana.
Yes.
Nimepewa na Mungu.
Piga kelele.
Ni mume ambaye nilipewa na Mungu. Asante sana mume wangu kwa kunichagua kuwa mke wako. Lakini pia nimshukuru mchungaji wangu kwa sababu nilimshirikisha, akaniambia Miriam, ngoja tuombe. Nikamwambia lakini mchungaji, ukiona haifai uniambie kabisa Miriam haifai, kwa sababu sitaki kukosea. Lakini namshukuru Mungu, mchungaji aliniambia mume uliompata ni mume sahihi, kwa hiyo nawaruhusu umwambie aende kwa wazazi akatoe mahari, mfunge ndoa. Baba nilipomwambia nimemkubali, alikimbia kwenda kutoa mahari. Ni siku moja tu alitoa mahari yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu hapa ni mume wangu, nampenda sana. Amen.
Kazi ya Yesu, kazi ya Yesu ni kuleta amani. Kitu Bwana alichokitamka ni kumtengenezea huyu amani. Hamwezi jua kwa undani, ni mambo ya kichungaji, ya kikuhani. Sasa Yesu analeta amani, na amani huwa inaambatana na pesa. Usifikiri Yesu ni maskini. Utakuwa na pesa, nafikiri we mwenyewe ulishaona shuhuda. Kaeni na huyu Yesu. Jamani, okokeni. Kuokoka tu. Na hata wewe unayejifanya umeokoka bado una njia za kona kona, acha, okoka mazima. Sio mchezo mchezo. Amina, asante. Hebu njoo, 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 njoo. Njooneni
Rudi, rudi.
tuendelee kuwabariki. Sogea hapa. Oya, mbona mnakaa kaa? Sio muda wa kukaa, huu ni muda wa kazi. Tuko ibadani mwa Bwana. Roho Mtakatifu uliye mwema, asante kwa maneno yaliyotamkwa mahali hapa. E Mungu, umewaponya, ukamponya Miriam na kensa. Ilikuwa ni shida, ilikuwa afe, lakini Bwana ulimponya kensa hiyo. Lakini pia umempa mume mwema, na yeye pia furaha, umembariki na kumpa mke mzuri kama tulivyokwisha kuwabariki. Lakini wafungulie milango ya uchumi na uwainue kiroho, baraka ziwepo za kutosha, na uwape watoto wazuri katika jina la Yesu. Tunafungua tumbo la utasa, wapate tumbo la uzazi, walete watoto katika ulimwengu huu katika jina la Yesu. Amen. Pige Yesu makofi ya nguvu.
Amen.
Amen. Chap chap, kama yuko mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anna Prosper Hillary. Natokea Kagera, Tanzania. Nimeokoka na mpenda Yesu. Kwanza pekee shukurani zangu ni kwa babangu mchungaji na mamangu. Nawapenda sana. Nawapenda sana.
Ni kweli anatupenda ise, napigwaga supu huko mitaani ni balaa.
Narudia kabisa. Nina sababu za kusimama mbele yenu hapa, na mimi ni mmoja wapo wa wale waliopitia matatizo. Kwa mtu akinitazama kawaida atasema sina shida, sina matatizo, ndio yapitia, ila mimi nilipitia makubwa, najua Mungu peke yake. Ila leo natangaza, shetani akiwa nasikia. Niliyokutana nao ni makubwa. Moja kabisa sitasahau, kabla sijaokoka nilikuwa na changamoto kubwa kwenye ndoa yangu. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, japo bado lile naloliomba najua litatimia, siwezi kusema halijatimia. Dalili zishaanza kuonekana. Baba watoto anakuambia msalimie babangu mchungaji. Na yeye ni mtu ambaye akimsikia mchungaji ni maji na mafuta.
Ikafikia hatua akaniambia kwamba hivi sitaki kuona mlokole hapa kwangu. Na mimi nikamwambia walokole hapa watakuja maana ndo nyumbani. Kwa kitu nilichosimama nacho niliwatangazia wazazi wake, upande wa wakwe zangu walinikubalia kwanza, wao wenyewe ni chanzo kikubwa. Namshukuru mamangu mkwe japokuwa hayupo, na yeye ndo aliyenifanya mpaka mimi nikafika hapa. Na babangu mkwe nawashukuru sana japokuwa hawapo, ila nawashukuru maana hata salamu wananituma sana.
Maana ndio waliomtuma wakamwambia
Nimtafute mchungaji, atanisaidia kwenye matatizo yote.
atafute mchungaji.
Kwa hiyo niliwatii, nikafanya hivyo. Nilivyotoka milimani nilielekezwa ili nimpate mchungaji nipitie kwa mamangu mpenzi Mama Natu. Nilishuka kwenye gari, sijafika nyumbani na mabegi yangu, nikafika nikapeleleza stendi kwa Mama Natu nikapajua. Baada ya hapo akanikutanisha na mchungaji. Mimi sikusubiri kuhubiriwa sana, nikata shauri nikasema naomba baba nifanyie sala ya toba, nahitaji kuokoka nikae vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo nilikuwa sambamba na mume wangu, lakini na yeye bado kidogo. Yeye tu tumepishana kidogo, akabaki kule na mimi nikabaki huku. Lakini baada ya wokovu nikaanza kupitia changamoto ambazo ni majaribu, sikujua kwamba shida ni nini. Kwanza nilikuwa na tatizo ya ugonjwa wa titi ambao ulikuwa unanisumbua sana kabla sijaokoka. Kila anapofika mwisho wa mwezi mimi lazima titi upande wa kulia nipate maumivu na linavimba kabisa, nashinda hapo ndani mwenyewe nateseka hapo nateseka. Lakini baada ya kuokoka hiyo hali iliisha kabisa, na sijui
Pigia Yesu makofi.
kukaanza majaribu. Nimekunja nguo za mtoto ziko kwenye begi, nikawa nakuta kuna vinyesi sijui vimetoka wapi.
Yaani watu wanaenda kunya kwenye nguo.
Ndio nguo, ndio nguo za mtoto, ndio.
Nguo ziko kwenye begi, si ndio? Nyumba imefungwa, kuta kinyesi huko.
Ndio. Nafikiri baba nilileta ujumbe kwako.
Yeah.
Haikukoma ile hali, nikarudi tena kwenye nguo zangu, nikakuta ile hali wakati natafuta nguo nivae, nikakuta tena nguo hiyo ina hali ile. Lakini nikamuuliza mwenzangu kwamba mbona sielewi hiki kitu hapa ndani, naye akasema hata mimi sielewi, maana Neema huyu mwenyewe tunayemsemea ambaye ni mtoto wangu, ni mtoto ambaye anajua kuniambia mama nipeleke chooni, na hata kitoka chooni hawezi kuvaa nguo kabla hujamsafisha. Basi nikawa nimemuita baba mchungaji, tukaomba, nikaendelea. Lakini wazazi upande wa pili, baba mkwe na mama mkwe, nikawaambia mama na baba, mimi nimeshasimama huku na kule mlikokuwa mnaniambia. Bahati nzuri mimi ni Mkatoliki kwenye familia yetu yote, kuanzia mababu, baba, sisi ni Wakatoliki.
Ulikuwa Mkatoliki. We ulikuwa.
Nilivyofika huku nikamkuta mwenzangu ni KKT, lakini nilikaa toka nimeolewa mimi kanisani nilikuwa jamani sipajui. Niliingia siku wao kule wanabatiza watoto wadogo, huku kwetu tunasema tunabariki, wanabariki watoto wadogo. Niliingia siku hiyo Neema ana miezi 3 kwamba anaenda kubatizwa mtoto. Nilivyotoka tena, mimi ni mtu hata nikiwa ukweni, mama anaenda kanisani, baba kanisani, nikibaki mimi nikuandalia, wakija tunakula, habari inaendelea. Lakini toka nilivyookoka napenda sana, yani hata kama sijafika kanisani, nafsi inanisuta na roho yangu inaumia.
Amina.
Nafikiri sina mengi ya kuongea, ninao mengi ya kuongea, lakini ningependa tu niongee kwa ufupi. Shukrani zangu nazidi kuzitoa kwa wakwe na babangu mchungaji, ndo baba ndiye naye, mama ndo mama mchungaji ndiye naye. Najivunia sana kwa sababu sasa hivi natembea kifua mbele, maana najua baba yupo muda wote. Nikisikia mama nimekumisi mamangu, nikipiga simu anakuja. Nikisikia kuongea na babangu nampigia saa yoyote na anapokea simu yangu. Moyo wangu unakaa sawa. Kwa sina mengi sana, sina shukurani ya kutoa.
Lakini naomba Mungu kwenye biashara zidi kunisaidia, maana wakati naanza biashara nimeanza na changamoto. Nimepewa mtaji na babangu mkwe na mama mkwe, wakakaa wakajadili, huyu tumpe kazi ya kufanya mjini, maana mtoto wao anajua kwamba aliokuwa anafanya si sahihi. Na ikafikia tu akaniambia ondoka, na mimi nikawaaga wazazi nikamwambia naondoka, lakini mama mkwe na baba mkwe wakasema wewe huondoki, tuko tayari hata tutakulipia kodi ya nyumba, lakini utaishi, umlee mjukuu wetu. Nikashukuru Mungu, nikapewa mtaji.
Kapewa mtaji na baba mkwe. Ushawahi ona au kusikia? Sio kamtaji, ni mtaji. Na ndiye ametoa wiki hii. Ngoja nitangaze mazima leo, tunakalia sofa huku mbele, huyu ndiye aliyeitoa. Yesu ni wa ajabu.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina baba. Kwa hiyo nimekaa hapo, sitasahau siku nimeenda Moshi kuchukua mzigo wa kwanza vitenge. Ndio siku ndio weka vitenge kibandani. Siku hiyo hiyo asubuhi nikapigiwa simu kwamba kibandani kumebomolewa. Niliamka kitandani kama kichaa, sikuamini kilichotokea. Napigiwa simu na majirani. Kufika cha kushangaza nilikuta vitu vyote ni salama. Nilivyowahadisia watu hawakuelewa. Mpaka sasa hivi mtaani wananiita kwamba ni huyu Yesu tu. Yaani nikikutana na mtu anakuambia Mama Neema ni huyu Yesu tu, hatuamini. Nikamwambia ipo siku mtaamini.
Yaani duka wamevunja lakini hawakuchukua hata kalamu. Kila kitu kiko salama.
Amina. Kwa hiyo siku hiyo ni siku ambayo nilikaa na kutafakari, nikajiuliza Mungu una kusudi na mimi, kwa maana sikutegemea. Na kwa nini ilikuwa kwangu? Na kwa nini alizuia kwamba hawakuondoka na kitu chochote? Ndivyo fika nilitamaki kabla sijampigia hata Baba Neema kumwambia kwamba hamna kilichoibiwa. Nilimtafuta baba mchungaji, nikamtafuta mama mchungaji, nikampigia mume wangu nikamwambia hamna kitu kilichochukuliwa, kuwa na uhuru, ni salama. Hakuamini. Mdogo wangu akaamka, wote wakaja kushuhudia, wakakuta kila kitu kiko salama. Namshukuru Mungu kwa hayo makubwa anayozidi kuyatenda, lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu naona mume wangu dalili zinaonyesha, maana alikuwa akisikia mchungaji haelewi, lakini juzi amenipigia simu akaniambia msalimie babangu mchungaji sana.
Yes.
Nikafurahi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa anatoroka, akipita dirishani akisikia ninaongea ndani anabadilisha. Sasa siku moja nikafatana naye, yeye mbele ni usiku, namuona ni huyo, nafuata tu, nafuata, nikaona huyu ni mwacha ataenda kuanguka kwenye maporomoko basi, lakini itakuwa neema. Mungu ni wa ajabu, atamuokoa tu.
Amina. Namshukuru Mungu kwa sababu toka nimeokoka nina marafiki wengi. Nilikuwa sina rafiki, nimekaa mpweke pamoja na kutoka mbali, lakini sasa hivi na marafiki wengi kanisani. Najivunia kuwa na ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wanakwaya wenzangu.